Leo natoa darasa kwa majini anayeitwa jini mahaba au wengine wanamwita shetani wa mahaba. Huyu jini ana madhara, lakini majini haya yapo ya design mbili. Kuna jini ambaye aliumbwa na Mwenyezi Mungu, huyu umpata hata wanaume, si kwa kina mama tu. Lakini kuna jini wa pili, huyu hutengenezwa na kuharibu mambo za watu na haswa kwa kina mama. Sasa leo tutamuongelea huyu mmoja, kama wasaa utazidi kuwepo tutamuongelea na huyu wa pili. Tunamuongelea huyu wa kutengenezwa ambaye husababisha kuachisha ndoa za watu, kuwaharibia watu mambo zao, wasifanikiwe, wasipate watoto. Huyu ni wa kutengeneza, na hujaji wake utamuona kwenye ndoto, ndoto zake zinakuwa za kula chakula. Utakuta mkusanyiko wa watu, wewe unagawa vyakula, utakuta kwamba wakati mwingine wewe unakula chakula, mwisho unashiba, hata asubuhi uwezo wa kula huna. Huyu si shetani wa mahaba original aliyotengenezwa na Mwenyezi Mungu. Huyu ni kizuru aliyotengenezwa na binadamu, na nia wengi wanawapelekea mpaka wanafikia kwenda katika hali ambapo wanakuta wanasafiri usingizini, wanaota wanasafiri, wanakwenda kwenye makaburi, wanaota wako katika mikutano, kwenye mikusanyiko ya watu wengi, wanaota wanakula vyakula. Huyu hutengenezwa na baadhi ya watu wenye roho mbaya. Hawa si wengine, wanaitwa wachawi. Huyu jini hususan huitwa jini wa kina mama kwa jina la cheketu, na huyu upanda, na wakati mwingine husema mimi nimetengenezwa na fulani ili kukuharibia mambo yako. Na kweli utakuta kwamba ulikuwa na uwezo wa kukaa na mumeo, ulikuwa na uwezo wa kufanya, wa kupata pesa, ukaisaidia familia yako, lakini siku hadi siku unajikuta kwamba unateremka. Siku hadi siku hali yako inashuka, kipato chako kinashuka kwa jini huyu. Na unaota uko katika mkusanyiko wa watu, unakula chakula, utakuta unacheza ngoma, wengine usafiri kwenda makaburini, naota uko makaburini kwa ajili ya jini huyu. Huyu jini asili yake ni jini wa cheketu, lakini mwanzo anapokuingia, tuelewane, mwanzo anapokuingia unaota jini wa mahaba na kuingilia, unaota hiki hiki, mwisho akisha kuzoea unamsikia hata mchana ukilala unamuota akishaingia, mnafanya mapenzi. Hapo mumeo tena wewe huna haja naye, huna haja naye kabisa. Wakati mwingine ashakumsimatusi mwanaume anapotaka kupata ibada, basi kule sehemu za ibada mwanamke kunauma vibaya sana, kama mtu anakuchoma na msumeno anakukatakata viwembe. Lakini vile vile utaona kwamba mwanaume wakati mwingine anakosa nguvu, anakosa nguvu kabisa za kiume, anamaliza akipiga shuti lake moja tu basi harudii tena. Na wakati mwingine mwanamke huwa hana hamu ya tendo la ibada, anaona tabu sana. Wakati mwingine hujisikia mwanamke tumboni kwake kuna kitu kinatembea kutoka kushoto kwenda kulia au kinapanda mpaka kwenye moyo, baada ya kula vile vitu vingi, manyama manyama yale. Sasa hutengeneza uhasidi kwenye tumbo yake, basi sasa ukuta kwamba kuna kitu kinatoka kutoka tumboni mwake utembea mpaka rohoni.
Kisha ukaa katika kinena. Akishakaa katika kinena, basi wallahi hata kidole hakipiti. Mwanamke anajisikia, mwingine utafikiri ana vidonda vya tumbo, mwingine anabakua tu utafikiri kala nyama za ajabu. Huyu si shetani wa mahaba original, huyu ni shetani wa mahaba wa kutengenezwa, na huyu anatoka kwa vitu vyake mbalimbali. Ndugu zangu, wengi wanakwenda kwa mashehe, wanakwenda kwa waganga, hawafanikiwi kwa jini huyu. Na jini huyu ukienda kwa mganga tukesha jua kama mimi leo nataka kwenda kwa mganga, anakaa pembeni, anakaa pembeni kabisa. Wewe unachukua madawa, ukirudi kazi kama jana. Na wakati mwingine mwanaume muona mweusi kabisa, humtaki hata kusikia, ili akafanye kazi zake za kiuchawi uchawi. Jini huyo uletewa kwa ajili wewe ukawange usiku. Wengi kina mama wanaye jini huyu, na ndoto zake za kuona kama wewe unawanga, unaona usiku mkusanyiko wa watu, unaona unasafiri, unaona watu wanacheza ngoma, unaona wanakula vyakula, ili baadaye ukisha kukomaa wanakupa dhahiri sasa wewe unakuwa mwanga. Kwa hiyo ndugu zangu, hili somo nimelitoa kwa ufupi tu, lakini linatibika.